Imeimarika kwa sababu kila kuchao kuna hali ya kuweka mkazo. Nia tunayo, nia nzuri, nia safi. Nadhani ukakamavu upo, na sidhani naweza ku let down Wakenya wenzangu. Wengine Elizabeth walikuwa wakidhani 2022 Kalonzo alikuwa amesema kwa vyovyote vile atakuwa kwa debe. Ilikuwaje? Tunawezaje kumwamini safari hii? Swala ni hilo, na kwa nia safi kabisa, kwa sababu kilichotendeka wakati ule, majadiliano, consultations, na mimi mwenyewe kujihisi sitaki nilaumiwe na Wakenya kwamba kama ungefanya hivi ama ungefanya vile, pengine mambo hayangeharibika vile ambavyo yaliharibika wakati mmoja 2007. Na ilikuwa my constitutional right to run in 2007. Lakini Wakenya wengine baadaye wakasema if Kalonzo had supported Kibaki, maybe things would have been different. If he had supported Raila, things would have been different. Safari hii nikajinyima full consultation na wanachama wa Wiper and all my supporters. Kwa hivyo it was not even my decision. Ilikuwa decision, uamuzi wa wafuasi wangu ambao wananitakia kila la heri. Safari hii nikisikia vizuri sauti zao ni wazi, ni wazi. Sema lazima hilo jina liwe kwa debe, liwe liwapo.
Wengi wa Wakenya wana maswali.
Naam.
Tunamtakia Raila Odinga kila la heri katika uchaguzi wa AUC.
Naam. Naam.
Endapo akakosa kupata na arejee hapa nchini, na amue kuwa katika debe miongoni mwa mengine, atakushawishi tena umuunge mkono?
Ndio. Naam. Oh, hiyo nadhani Raila anajua. Yeye mwenyewe anajua. Ni wazi akirudi atake kutaka kuwania tena urais ni haki yake ya kikatiba. Lakini pia ni haki yangu ya kikatiba. Sasa hivi inaonekana ni two horse race, sababu Ruto mwenyewe alisema Raila akienda inabaki Kalonzo. Sasa hata anachekelea. Sasa ikiwa itakuwa hivyo, basi ni wazi watakuwa farasi watatu basi.
Kwa wakati huu nawahakikishia Wakenya kwamba you will not back down.
Lakini kwa sasa hakuna, there is no way. I mean, na nimekuambia sio kwamba vile mimi na sioni even my supporters, sioni mmoja akijaribu kuja kuniambia mwachie Raila tena. Sioni. Sioni kabisa.
Umesema kwamba ushawishi umekuwa mwingi zaidi.
Ushawishi sasa hivi ni positive kwamba we now know we made a mistake. Wengine hata wanasema even the mistake kwamba you were not the running mate was a mistake. Kila mtu anajua hiyo.
Over the years umewasupport.
Ukafanyiwa interview, ukafanyiwa mambo gani, all of it. Lakini hiyo yote yaliyopita wenzenu wengine anasema yaliyopita tunayaganga yale yako mbele.
Si ndwele, lakini wengine wanasema lakini.